His Lord Bishop Church Clergy, gĩtungati namba ĩmwe, Reverend Dorcas, rĩtwa nĩ rĩacenjirie rĩu ti pastor, na fellowship yothe ya kanitha gũkũ Kagio, tũtikĩgethania na igũrũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Gwitũ nĩ Nairobi, gwa Embakasi North, na tondũ nĩ njugire ndoka gũkũ nderwo ndehe ngeithi nĩ mwacamũkĩra, niĩ nĩ mũkũndũma cia gũcoka. Nĩ ndaigua ũcio wa Kĩrĩnyaga, reke ona nĩ ndarigĩrwo nĩ tambũra Her Excellency Martha Karua, na nĩ gĩtungati gĩtungatĩte bũrũri ũyũ na njĩra nene, gĩtungati tũhete gĩtĩo matukũ maingĩ. Nĩ mũĩ rĩrĩa Kibaki endaga kũhagũrwo, mũndũ ũrĩa warũgamire mathaa mothe nginya Kibaki agĩtuĩka nĩ andĩkĩrwo nĩ atuĩka president tamu yake ya kerĩ, mbara ĩyo yarũirwo mũno nĩ Martha Karua, na nĩ mũtongoria njamba. Na ona ũmũthĩ nĩ njũĩ gathabarĩ karĩa tũrathiĩ nĩ ekũnyitĩrĩra itungati ici nĩgetha tũthiĩ gathabarĩ kau hamwe. Yangu watu wa Kirinyaga nitawaambia mahali tuko, tuko kwa shimo, na hii shimo lazima tujitoe, kwa sababu shaitani anakujaga kuangamisha na kumaliza, na hatutakubali kwenda kwa hiyo shimo. Kwa hivyo sisi tuko na bongo na tunajua na tunaelewa. Kwa hivyo sisi tumeona safari mahali tumetoka, na tunakumbuka tulianza hii safari namna gani, lakini tulipofika katikati tuligundua sisi tulikuwa watu wa kusukuma watu hao wapande wakakule matunda, sisi watuzike. Lakini bahati ni kwamba muhula wa kipindi ni miaka 3 peke yake. Ile ujumbe nataka kuwauliza leo watu wa Kirinyaga ni kuhakikisha hatuwezi kuinua serikali hii ya William Ruto kipindi kingine. Ni lazima izame, tukienda kupiga kura ya 2027 tumalizane na hiyo soko. Yaani hatukufikiria. William alituambia hakuna mtu atapomolewa nyumba yake, akitoka kazini akute vitu zake ziko nje. Leo zinalalaga nje, ukitoka kazini unakuta kulipomolewa. Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui? Serikali ya leo inaua ama haiui? Leo tunaona vijana wanakamatwa usiku na mchana na wanafichwa miezi 2-3, wanatoka wakiwa wamekonda kama uzi. Kwa hivyo tunasema kama serikali hii hakuna promise yoyote ambaye iliahidi wananchi, hata ile ilikuwa naitwa bottom up. Sijui mtu wa bodaboda leo nimeona tu sasa, wakati wameona kama kimeumana, wameanza sasa kutembea huko wakisema empowerment. Lakini swali mnawaulizaga swali, ni budget gani hii wanatumia kwa hii empowerment? Sasa wanazunguka nayo hii empowerment ni ya miaka yote ama ni kipindi tu ya kupiga siasa? Basi yangu ni kuambia tusinje tukapotezwa na hizo empowerment, etu tutanganywe na hiyo hela kidogo tunaletewa tukiambiwa ni empowerment, tupoteze njia. Yangu nitawaambia kama kuna makosa William alitukosea kama watu wa mlima, ule jamba tulimpatia akamwombea kura katika eneo hili, akapata kura ya eneo hili 47%, tukaweka kwa sanduku moja, alafu mtu akaipiga teke, hatutamsamehe. Na kama kuna kitu inaitwa political betrayal, hakuna ingine kama ile William aling'atua Gachagua akamtuma chini ya basi. Tunakubaliana watu wetu? Na sasa tunasema mahali tunaelekea tukae macho, kwa sababu yeye ukimuuliza angeongeza nafasi kuwe hakuna uchaguzi, lakini tunasema uchaguzi haubanduki. Uchaguzi tutaendelea nayo 2027. Sisi tunauliza Gachagua, ungana na timu yako hiyo yote unaungana nayo, zunguka Kenya mzima, uza manifesto ya kung'oa William Ruto ili serikali ya Kenya irudi kwa laini na wananchi wa Kenya wapate services. Na tuna imani kwamba Gachagua na timu yake ya wenzake akiwemo Martha Karua, akiwemo Justin Muturi, akiwemo Kalonzo Musyoka, akiwemo Natembeya, Akiwemo Matiang'i, akiwemo Wamalwa na wale wengine, tuungane pamoja, tulete Kenya pamoja na tuhakikishe Kazungu tutamng'oa akiwa na milioni 4, wakiwa na Raila Odinga, sisi tuwe tumepiga kura milioni 10 na tumesonga, ili tumshinde kwa zaidi ya nusu. Hata akijaribu kuiba hakuna ya kuimba. Ile ya mwisho ni kuambia vijana wetu, hatuwezi kushinda bila kura, na siri ya kupiga kura ni kuwa na silaha, na silaha ya uchaguzi ni kura yako. Vijana mchukue vitambulisho, wale hawana na wale hawana wana vitambulisho hawana kura, tafadhali kuwa tayari na kura. Na ile siku ya kupiga kura, tafadhali vijana tuondoe msahara ODE, tuhakikishe tupige kura, tumalize hiyo kazi. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Kirinyaga na tuko pamoja nanyi.
Kwĩna aspirant ekũriganĩire etagwo Michael Muchiri, ararũgama MP kũrĩa Gĩcũgũ. Na nĩ ndorio njarie na Gĩthweri ũhoro wa Albert. Ningetaka kusema ya kwamba serikali ambayo inaua vijana wetu sio serikali ya kupigia.